Leo tuko hapa katika kikao hiki cha nane cha baraza la wafanyakazi wa wakala wa mafunzo ya vyuo cha LITA, ambacho ni moja ya majukumu yao kwamba mabaraza haya yakutane ili kujadili na kupitisha bajeti zao na hata mapendekezo na maboresho mbalimbali katika utendaji wao wa majukumu katika wakala ya LITA. Jambo hili linalofanyika leo ni moja ya majukumu yao muhimu ya wakala na taasisi zetu mbalimbali katika wizara yetu ya mifugo na uvuvi, kwamba taasisi hizi ni muhimu na ni lazima ziwahusishe wafanyakazi katika kupanga mipango yao, kutathmini majukumu yao na vile vile kuona maboresho gani yafanyike katika taasisi na wakala zao. Sasa mabaraza haya yanapokutana pamoja, manake yanaleta watumishi au wawakilishi wa mabaraza haya kutoka katika ngazi za kampasi kwa upande wa vyuo, lakini ngazi za vituo kwa upande wa taasisi za utafiti. Wanapokutana pamoja sasa, yanajumuisha mambo mbalimbali kutoka kwenye kampasi, kutoka kwenye vituo, ili yajadiliwe kwa pamoja na yafanyiwe maazimio ya pamoja ili kuboresha utekelezaji.
Kwa hiyo baraza hili litapitia utekelezaji ili tuone kama tulichokikubali, tulichopanga pamoja tumekitekeleza kwa kiasi gani, na kama kuna changamoto tunazitatuaje ili tuweze kutoka na kuendelea. Lakini kazi ya pili ya kikao cha leo ni kujadili maoteo na utekelezaji wa mpango wa mwaka ujao wa fedha, kwa maana 2021 2022. Kwa hiyo baada ya wajumbe kupitia utekelezaji wa kikao wa bajeti iliyopita, watapitia pia mpango wa bajeti unaokuja. Na lengo lote ni kwamba lazima mpango wetu unaokuja uwe shirikishi, uwashirikishe wafanyakazi wa wakala kutoka kwenye kampasi zote, waone mwaka huu watakusanya kiasi gani na mipango ipi itatekelezwa katika bajeti ijayo. Toka tumeanza mwaka jana kutekeleza mwaka huu unaoendelea wa fedha, kwa maana Julai 2020 mpaka Juni 2021, tumejenga bweni jipya moja kubwa katika kampasi ya Tengeru ambayo ina uwezo wa kuchukua wanafunzi 120. Tumejenga bweni jipya moja katika kampasi ya Buhuli ambayo ina uwezo wa kuchukua wanafunzi 80 kwa wakati mmoja. Tumekarabati madarasa matatu makubwa katika kampasi ya Morogoro, tumekarabati madarasa matatu makubwa katika kampasi ya Buhuli, tumekarabati madarasa makubwa matatu katika kampasi ya Tengeru. Lakini pia tumekarabati miundombinu ya miradi ya uzalishaji. Ile miradi yetu ya uzalishaji ni ya wanyama hai, kwa maana ng'ombe, mbuzi, kondoo na nini. Tunaitumia ile kwa kazi kubwa mbili. Moja, kwa ajili ya kutolea mafunzo kwa vitendo kwa vijana wetu wanapokuwa vyuoni, lakini pili, kwa ajili ya kuongeza mapato ya wakala ya ndani.
Niseme kwamba ni jambo jema kwamba tumeweza kukutana na watumishi wenzangu. Msichukulie kama ni jambo la kawaida kwamba mabaraza yanafanyika kwa wakati. Taasisi zingine zimesinzia kwenye suala la kuset mabaraza haya. Kwa hiyo tunapoona haya yanakwenda kwa utaratibu, management ya LITA, lakini pia kwa bodi pia ya LITA, tunawapongeza na hili ni jambo zuri, muendelee nalo. Mimi ningependa zaidi ikiwezekana, na naamini itawezekana, kwamba hata mhitimu anapotoka LITA anatakiwa awe na uwezo mkubwa wa kumhudumia mfugaji kuliko hata aliyetoka chuo kikuu, kwa sababu huyu wa LITA yeye namtegemea awe zaidi wa vitendo kuliko nadharia. Na nadhani mkiweka hivyo mtawasaidia wale wanafunzi wenu waweze kuuzika kwenye soko la ajira katika kuhudumia watumishi ndani ya taasisi na wadau nje ya taasisi. Tunasema wateja wa ndani na wateja wa nje. Ule uadilifu ni jambo muhimu sana, sio tu katika taasisi ya LITA, lakini katika taasisi zetu zote sita. Jambo la uadilifu kwa watumishi wa umma ni la msingi na la muhimu sana. Hilo ningetamani muhakikishe kwamba ninyi kama baraza mnalisisitiza, mnalisimamia, na uadilifu huo uanzie kwenu.